Vipi bwana?
Hakuna kingine zaidi ya kwamba unahitajika mwili wa yule binti.
Ndio twende tukamsake sasa.
Okay, nafikiri bora iwe hivyo. Karibu.
Nimekufuata wewe, twende clinic.
Mbuzi kanguka kwa muza supu.
We binti, unahitaji nini hapa?
Nimekufuata wewe, unahitajika clinic sasa hivi.
Okay, subiri.
Kaa basi chini umsubiri.
Hapana, ila hata sio jambo la kukaa. Anahitajika twende clinic sasa hivi.
Okay, endelea basi kusimama umsubiri.
Nimefunga na fungua milango yote huko nje.
Sawa sawa.
KP, tunachelewa ujue. Mimi nataka niwahi kupata huduma mapema maana kuna vitu sivielewi hapa.
Tulia bwana. Hakuna cha kliniki wala nini. Na leo ndio itakuwa mara yako ya mwisho kuvuta pumzi hapa duniani.
Sikiliza we binti, ninahitaji pesa kuliko kitu chochote kile katika hii dunia, na mtu pekee wa kunipatia mimi hizo pesa ni wewe.
KP, acha masiala ujue. Yaani unataka kunifanyia kitu kibaya hali ya kuwa unajua fika mimi na mtoto wako tumboni na daftari ya mahudhurio ya kliniki hii hapa.
KB. KB. Nini ndugu yangu KB?
Na tumbo la uzazi linanishika. Binti yangu atakuwa yupo salama kweli? Mungu msaidie binti yangu. Nilikuwa na lengo siku moja nimuozeshe binti yangu, lakini naona nenda kuoza kweli. Shakala bakala baba, enda mayeko.
Jini Zebu, tumefanya ibada yetu kama ilivyo taratibu, na tulipojaribu kumlegeza yule binti ili apate kuregea na kumleta hapa kiurahisi, tukajikuta tunalegea sisi badala ya yeye. Ni kama vile kuna nguvu ya ziada ambayo anaitumia yule binti. Tafadhali sana, tunaomba utusaidie. Na kama
Nenda kamtoe yule binti haraka sana.
lakini ni wewe ulisema kwamba unamhitaji yule binti hapa.
Kamtoe haraka sana, ananiumiza. Nenda kamtoe haraka sana.
Sawa, lakini baada Keta, emfanya ondoke hapa haraka sana.
KP, siondoke hapa bila wewe.
KP.
Naam.
Mimi nakwambia huyu mwanamke ni mchawi, tena mchawi wa wachawi.
Uwe mchawi, fanya uondoke.
KP, hapa sitoki.
Okay Keta, basi nenda kwanza nyumbani, alafu mimi nitakuja, tutakwenda wote kliniki, sawa?
Una uhakika?
Yes, 100%. Twende nyumbani kwanza. What happened?
Nashangaa baada ya kuondoka huyu binti nimekuwa normal as usual.
Itakuwa kuna kitu.
Sio itakuwa, nimekuambia huyu binti ni mchawi na hapa amekuja kutuonyesha uchawi wake kabisa.
Baba, hata ukitaka sadaka yoyote mimi nitatoa, iwe ya kunguni iwe ya ng'ombe, baba mimi nitatoa. Shetani usiniguse. Shika la baba, shika la sandakalawe. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa pia akose.
Baba,
Mmenishitua. Nilikuwa kwenye upako mama.
tangu lini umeanza kuomba wewe?
Kuna pointi mama, ukifananishwa hakunaga msaada zaidi tu ya kumkimbilia Mungu.
Sawa,
Imekuwaje huko ulikoenda? Maana sikutarajia kama ungerudi salama. Hujafika ni?
nilifika na niliwakuta wote wawili.
We, kweli.
Lakini kuna jambo moja lilinishangaza kweli.
Jambo gani hilo?
Kama unavyojua wale watu baba, ni wana mambo ya kishirikina.
Hilo nalijua.
Basi nilipofika pale, wakaanza kufanya ushirikina wao kwa lengo la kunitoa kafara.
We, ikawaje?
Basi nikashangaa tu nikiona wanaonyesha kidaftari pamoja na hii kadi, wakawa wanaumia.
Kweli?
Kweli baba, yaani walikuwa wanaonekana ni watu wenye maumivu makali sana. Na ninaweza kusema hivi ndio ambavyo vimeniokoa kwa sababu nilikuwa nikionyesha tu hivi, wanaumia na kuishiwa nguvu hapo hapo, mpaka wakafikia maamuzi ya kunifukuza.
Kweli? Kwa nikimuonyesha tu hii anaumia.
Baba, tena wanaumia sana.
Kwisha habari. Ngoja niwafate huko huko nikawakomeshe kama walivyonitesa.
Baba bana, hebu achana nao.
Hakuna malipo ni hapa hapa duniani. Hela hakuna benki.
Baba.
We niache kwanza nikawatese kama walivyonitesa mimi. Nina hasira nao sana. Kumbe mama tu ukimuonyesheje kikadi wanaumia. Wacha waisome namba. Mungu mbele kwa mbele. Ngoja wakaisome namba. Kwisha habari yao. Leo ndo watanitambua. Mwenzako usipiganaji mwenyewe. Kapiganiwa na baba.
Asante.
Unamwamini Mungu?
Hapana.
Nimekutana na situation nyingi za mimba, lakini hii yako ni kubwa kabisa. Ungekuwa unamwamini Mungu, ningekushauri pia uwe kwenye upande wa maombi.
Hapana, mimi siamini, asante.
Sawa, ila kabla hujaondoka, hakikisha ukirudi hapa haurudi peke yako.
Sawa.
Pia kuna kitu nataka nikupatie.
Kitu gani?
Shika hii, itakusaidia sana.
Sasa hii itanisaidia nini mimi?
Kuna vita za aina mbili, vita ya kiroho na vita ya kimwili. Vita ya kimwili ukipambana nayo kimwili utashinda, ila vita ya kiroho ukipambana nayo kimwili utashindwa.
Sijakuelewa, unamaanisha nini hapo?
Vita ya ulimwengu wa kiroho hatupambani nayo sisi, ila yupo Mungu ambaye ukimtumainia na kumwamini basi atakupambania vita yako.
Hivi unajua mimi sikuelewi. Sasa hivi vitu vinahusika nini na masuala ya clinic?
Najua huwezi kunielewa kwa sababu hujajiandaa kunielewa. Ndio maana nimekupatia hiyo ili ikusaidie.
Lakini mimi siwezi kuvaa hivi vitu.
Sio lazima uvae.
Unaweza ukaweka kwenye kadi yako ya kliniki na ukatembea nayo. Sawa. Usisahau kuja na baba mtoto.
Sawa, usijali. Matikisa, naomba muone huruma hata mtoto wangu, anahitaji kuishi na yeye.
Shit!
Utaendelea kutumikia adhabu mpaka pale utakapoamua kumtoa yule binti.
Lakini yule binti tulimleta hadi hapa. Ni wewe ndio uliyesema tumtoe.
Alikuja na kitu kibaya sana, kitu ambacho sisi huwa hatukipendi. Hivyo basi, ukimleta siku nyingine, hakikisha ana hicho kitu.
Kitu gani?
Sasa leo baba, leo ndo utajua hujui. Ukisikia kwa Mkapa patoki mtu, ndo hii sasa. Unaniangalia, leo ndo utajuta. Fire baba. Fire baba, unguza je kiumbe. Toka shetani. Toka shetani mwenye miwani. Nasemaje? Toka shetani. Unguza baba, unguza japo lina ndevu. Toka. Ih, na tatizo la kiufundi ni. Baba, nasemaje baba? Hakuwezi huyu unguza. Kwanza na sura mbovu. Shindwa. Fire. Ih.
Okay. Na vipi kama nikimleta baba ya yule binti kama mbadala?
Ukimleta baba yake itakusaidia kupunguza adhabu kidogo, lakini sio kwamba ndo atakuwa mbadala wake mpaka pale utakapomleta yule binti.
Sawa. Basi nitafanya kwanza namna ya kumpata baba yake kwa sababu yule binti tayari ameshakuwa changamoto.
Fire. Fire. Ukisikia mtu kaingia choo cha kike ndo hii. Fire baba. Baba nakucheka Mungu baba, shusha katika baba. Unguza kabisa hata hizo ndevu zake. Hii kitaalamu inaitwa mtoto kautaka. Fire! Toka!
Huyu vipi huyu?
Kajileta mwenyewe huyo.
Ah, basi tumchukue pia nafaa tuondoke naye.
Mimi nilikuwa natania tu jamani.
Wewe unamtania nani wewe hicho kitu?
Unatania nini wewe? Hakuna cha utani hapa, twende.
Mimi nyama yangu chungu bwana.